Mimi nina maswali mawili kabla tujahitimisha mjadala wetu, naomba unisaidie kitu kimoja. Baada ya Adel Amrouche kutaja kikosi chake, kuna baadhi ya majina yalikosekana kwenye kikosi kile, watu wakajaribu kuuliza kwa nini amekosekana. Moja kati ya jina ambalo lilikosekana ni jina la bwana mdogo anayekipiga Genk na nani yule Kelvin John, na kukosekana majina kama Clement Mzize ambao watu wengi walitamani kwa namna anavyocheza kwenye vilabu vyao walitamani kuonekana kuwepo kwenye nini, kwenye kikosi cha timu ya taifa, walau wakajifunze, wakakosekana. Lakini wakati anaulizwa na waandishi wa habari, Adel alisema kwamba ni issue za kinidhamu kwa upande wa Kelvin John. Wewe ni kocha Samuel Male, ni Adel Amrouche astahili kujibu vile, na kauli ambayo ilikuja kuzua mjadala mpaka ikaibua vitu vingine tena kwamba kuna namna alimlazimisha yeye akawe kwenye taasisi yake ambayo inasimamia wachezaji. Alistahili kujibu vile au kuna namna alistahili tu alitakiwa kujibu ikatuliza hali ya hewa?
Mimi kimsingi maoni yangu binafsi.
Yaani maoni yao kama kocha sasa ndio umeulizwa vile.
Maoni yangu binafsi kama kocha, kama mdau wa mpira ambaye naangalia kesho, mwalimu hakutakiwa kutoa statement ya vile.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Yule ni kijana anakuwa.
Ndio.
Ni sawa na mimi nyumbani kwangu, niseme huyu mtoto wangu huyu fai kabisa huyu mbele ya watu. Kwa nini? Yule angemwacha tu kwamba kuna changamoto zingine. Akisema nidhamu, yule anaweza akaitwa akaonywa ni makosa gani amefanya, bado anakuwa. Labda ungesema nidhamu kama kina Mkude, kina nani hawa kubwa kubwa, kina
Wana mambo mengi.
inawezekana ametoka ameenda kupiga kidogo kingine kadansia kidogo, lakini haikustahili.
Kadase.
Moja, inamtengenezea picha mbaya.
Ndio.
Haya maneno anaishi.
Ndio.
Unaambia duniani ukimtoa Mungu ambaye tunamheshimu, tuogope pia mitandao. Kwa maana ile kunakuwa rekodi, udogo tangu akiwa na miaka 19 bana alishamgomea kocha kabisa.
Tena timu ya taifa.
Kwa hiyo kwa kuzungumza vizuri, angetakiwa sawa, hatumuingilii, kuna namna ya kupresent. Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu sikufurahia. Yule angemuita kwa sababu si gharama, kwani mzungu anatoa gharama ya kunani?
Ndio.
Kocha anatoa gharama
Ya nauli.
ya kuishi kambini na nini?
Hapana.
Hatoi. Kwa hiyo angemuita ili angemwambia fanya 1 2 3, uwe na nidhamu.
Kwa upande wa kijana mwenyewe pengine anavyokuwa anasikia hizi kauli tete na kinachozungumzwa, unajua imeibua mjadala. Yeye kwa kisaikolojia na kibinadamu inakuwa inamchukua kwa nanili gani, walau kwa tathmini yako kwamba anakuwa anajisikiaje anapokuwa anasikia hizi nanili?
Siwezi kujua anajisikiaje, lakini kitaalam mpira wa miguu unatakiwa uwe fit mentally.
Yeah.
Maana yake ataweza kujituma zaidi mpaka atakapoondoka huyo kocha. Kwa vyovyote vile iko hivyo. Kwa sababu umeshatengeneza conflict, umeshatengeneza kwamba huyu mwalimu haniamini. Hata nikifanya makosa kidogo tu, nishasemaga ile huyu ana nidhamu huyu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nafikiri kwa maoni yangu mimi hakupaswa kusema kwamba ana utovu wa nidhamu kutokana na umri wake. Wachezaji wakubwa tunawasikiaga haya yapo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri yameshatoka, statement imeshatoka.
Ndio.
Yeye apambane tu na timu kwenda AFCON kwa ajili ya msimu huu.
Yeah. Timu yetu ina mkusanyiko wa wachezaji wengi sana ambao kwa mara ya kwanza wanaitwa kutoka nje, ambao tunasema ni Watanzania walikuwa wanakaa nje, wamekuja Tanzania, lakini kuna kitu ambacho kimekuja kujitokeza hapa katikati kwamba mchezaji anatoka nje anakuja hapa kwa ajili ya kuangaliwa. Ni kitu ambacho watu wengi wanajaribu kuuliza vile vile kwamba tunatamani sana kuona mchezaji anatoka nje haji kutazamwa, anakuja kuleta kitu. Unaona, kutokana na uchango wa taifa letu. Hii kwamba mchezaji anakuja nje aje kwanza angaliwe ndio aingizwe kwenye timu ya taifa au atoke nje moja kwa moja aje acheze.
Anayejua anajua. Hata wewe leo tukienda uwanja wa Mwinyi kuna mchezo wa kirafiki, utaniambia ile winga ni balaa, anamwaga maji. Sawa sawa, eh? Yule beki ana mapafu ya mbwa, anajua. Haya mambo ya kupeana muda, labda hawana ushirikiano.
Ndio.
Hawajazoeana sana, hawajakaa pamoja, hawana chemistry nzuri, kwamba ile winga alitakiwa kumpa pasi, vitu kama hivyo, lakini sio issue ya viwango. Unaweza ukawa na kiwango kizuri, lakini watu hawakupi ushirikiano. Sehemu ya umeomba nafasi hawakupi, hilo linaweza likawepo, mnaweza mkakaa muda mrefu, lakini eneo la hivyo, ili improve, unatakiwa utumie individual skills uprove kwamba mimi naweza nikachukua mpira hata umbali mrefu nikapiga.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwape muda.
Ndio.
Nchi zote ambazo zimeendelea kimpira zilitoa wachezaji wao ndani zikapeleka kwenye ligi zingine.
Ndio.
Kwa mfano Kongo. Kongo kwa Afrika kuna Mayele na Henonga nafikiri.
Inonga ya na beki moja hivi kwa mshambuliaji yule si anacheza TP Mazembe, hata sijui Bisaka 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 kama sikosei.
Sasa tafsiri yake ni nini? Maana yake hawa wa nje ni balaa. Kama sisi Kongo wamejaa, kwetu wamejaa maeneo mengine mpaka Afrika Kusini wanafanya vizuri, lakini hawajaitwa.
Na wanafanya vizuri.
Walioko nje maana yake ni balaa. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tuwape muda, tufanye uwekezaji kwenye mpira. Wanasema no shortcut. Hakuna shortcut kwenye mpira. Hutoboi bila kuwekeza.
Ndio.
Nafikiri muda si mrefu hawa wa nje watapambana, watapata uzoefu na mwisho siku tutapata cream nzuri.
Hivi na sisi tutakuja kutokea siku moja Tanzania tunachukua AFCON. Tunaleta Tanzania kombe la AFCON finali zetu tunafanya tunachukua tunaleta.
Inawezekana. Inawezekana, lakini sio leo wala kesho.
Ni finali za mwaka gani ambazo tulikuwa tumeshasoma?
Huwezi kutabiri. Wenzetu huwa wanatenga miaka 10 kwamba miaka 10 tunataka tufike finali, sio kuchukua finali.
Ndio. Finali
Miaka 10.
10.
Na hiyo project inakuwaje? Project ulio nayo ya kuleta kombe inabidi ufananishe na hao wengine. Sawa sawa, eh? Lazima uwe na project ambayo unasema kwamba sasa hawa na kina Samatta 15
Ambao watanipa kombe.
watanipa kombe.
Ndio.
Hapo ndio unaweza kujihakikishia. Kwa mfano kwenye vilabu, siku moja tunaweza kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Siku moja.
Ndio.
Inaweza kuwa hata ndani ya miaka 5 ijayo. Kwa nini? Tumeona mfano mzuri. Kama Yanga mwaka jana ilienda kombe la shirikisho. Na mwaka huu tuna timu mbili kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Obviously tukiingiza timu mbili, kwa mfano tukipata bahati ya kwenda robo finali, maana yake ni nini? Maana yake tuna access tena ya kupata timu moja ya kuingia nusu finali.
Finali ndio.
Au tukapata bahati tukaingiza tena timu mbili nusu finali, tumekanyaga finali. Haiwezekani timu zetu zote mbili zikafungwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo haya mambo yote ni uwekezaji na nia njema ya kuhakikisha kwamba kikosi tulicho nacho hiki kinaweza kutufikisha mbali. Kwa mfano wenzetu wa Afrika Magharibi, kuna kipindi nafikiri ni Ghana na Senegal, generation ya kina Sadio Mane hii, walikaa chini wakatenga miaka 5.
Yeah.
Ghana kama unakumbuka ilikuwa 2000 na kitu kama 2006 walikuwa na generation moja ya hatari sana, waliifunga Marekani kama unakumbuka, nafikiri kitu kama 2006 kitu kama hicho.
Ndio.
Walitengeneza wakaona matokeo. Generation moja pia ilikuja Ivory Coast, wakati huo alikuwepo Didier Drogba, yupo Solomon Kalou, Emmanuel Eboué, yuko Kolo Toure na ndugu yake.
Ndio.
Yaani ile generation ilikuwa kipa tu ndio wa ndani, hao wengine wote
Walikuwa wanacheza nje.
wanacheza nje. Lakini sasa shida ile ikaja ni nini? Hamna hata wa kurusha mpira, wote ni star. Kwa hiyo generation ilifeli bila kupata chochote.
Unadili. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tukiwekeza siku moja tutafanikiwa, lakini sio kwa shortcut.
Sio kwa shortcut. Sasa bado mimi nikushukuru sana na nikutakia majukumu mema, na watu wa Tufa wanatamani sana vitu vingi kutoka kwako, lakini vile vile hapa ni kama nyumbani, ukijisikia karibia sana. Jambo ndio.
Mimi niwashukuru sana watu wa Mawengi TV, namna ambavyo mnafanya majukumu yenu.
Nawafuatilia sana, lakini wanasema kesho yako unaiandaa wewe, namna ambavyo unatimiza majukumu yako.
Ndio. Ndio.
Sisi kwa upande wa TUFA mwaka huu nafikiri tutafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Tuna project nzuri, lakini pia ukizingatia sisi ndio tunamaliza mwaka wetu wa mwisho.
Mwaka wa mwisho.
Tunamaliza mwaka wetu wa mwisho, kwa hiyo tunataka vilabu vyetu tuachie mambo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo niwashukuru sana.
Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana. Kuna mtu ana swali anauliza, hivi wewe kati ya Kura na Doto upande wako ni upi? Wekundu ni hawa Kariakoo wa Simba na Yanga hapa katikati.
Kula na Doto kwa upande wa Mimi sina upande.
Hauna upande.
Sina upande kimsingi, na enjoy mpira mzuri, na enjoy namna ambavyo wanashindana.
Una upi na upi? Ndio.
Wanasema ule ushindani wao ni wa faida.
Ndio.
Kwa nini ni wa faida?
Oh.
Yani kwa mfano sasa hivi yani Afrika ukitaja Tanzania huhangaiki sana.
Ndio, ndio.
Waarabu sasa hivi wanatufahamu vizuri sana. Kwa hiyo mimi sina upande wowote.
Sasa hapo umezungumza kutoka kwenye moyo. Hebu ile kutoka kwenye damu kabisa tu. Ile kutoka kwenye damu kabisa.
Mimi kwa sasa hivi yani niko Tabora United.
Tabora United.
Tabora United vizuri sana, na nikuhakikishie siku atakapokuja Azam
Ndio tutakuona kabisa huyo.
tunamsubiri sana, maana Azam alituachia dosari sana hapo mjini.
Tunamsubiri. Alichafua dalili.
Alichafua kitabu kipya kabisa, imepigwa signature ya kitabu mpya.
Ikafutwa.
Kwa hiyo tunataka akija, tunataka tumuonyeshe na sisi bwana, watu wa Tabora United tuko vizuri.
Sawa, ni mwenyekiti wa chama cha soka Manispaa Tabora Samuel Male ambaye tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye masuala mazima ya kandanda. Sasa tumegusa kuanzia TUFA, tumekuja mkoa, tumekuja ngazi ya vilabu na tumekwenda mpaka kwenye timu ya taifa. Yeye katoa matazamio yake, katoa tathmini yake na uchambuzi wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa, wewe endelea kutufuatilia kupitia Mawengi TV. Tumeanza mwaka na tutakuwa tunakuletea wadau wakubwa wa masuala mazima ya michezo, sio mpira wa miguu, lakini vile vile hata michezo mingine. Mimi ni Benedict Msana, mwongozaji wa kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Gudra Kimwete ambaye yeye alikuwa anahakikisha kwamba wangavu unaotazama na kila kinachotokea kukufikia huko uliko ni yeye mwenyewe huko nyuma ametung'arisha kweli kweli. Bwana mwenyekiti, mimi niseme shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Sawa sawa.